السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وجميع صالحات أعمالنا واجعلها خالصة لوجهك الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu mtetezi wetu shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu katika raudha min riyadhil janna wa suq min aswaqil akhirah. Tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu Al-Firdausi al-A'la. Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi awasamehe wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Na sisi tunamwomba Rabbi atujalie miongoni mwa waliofunga wakatakabaliwa siami zao, miongoni mwa waliotoa sadaka wakatakabaliwa sadaka zao, miongoni mwa waliosoma wakatakabaliwa visomo vyao, miongoni mwa waliosamehewa katika usiku wa Lailatul Qadri. Tunamwomba Rabbi atujalie tuhitimishe mwezi huu kwa usalama, na atujalie miongoni mwa walioridhiwa, na aturejeshee misimu ya kheri kama hii, awaman wa sinin, miaka na miaka tukiwa na uzima na siha na afya. Allahumma amin, Allahumma amin. Ikhwata al-iman, kama tulivyoadiana jana kwamba leo Ndio siku yetu ya mwisho ya darsa hii ya tafsiri ya Qur'anul Karim, kwa kuwa kesho tutakuwa na darsa ya Zakatul Fitri, kuzungumza ahkamu zake na mambo yanayoambatana nayo. Na kesho kutwa siku ya Jumapili, Allah akituwezesha akitufikisha, tunamwomba Rabbi atufikishe tuweze kukamilisha Ramadhani. Tutakuwa ni siku ambayo kwamba tutakusanyana kwa ajili ya kuomba dua. Tumuombe Allah ili atakabalie hizi siamu zetu tulizozifunga na yale mapungufu ya Rabbi atusamehe. Katika siku hiyo ndio tutafanya dua hiyo insha Allah biidhnillah. Leo tuliadiana, tulizungumza jana kwamba tutaitafsiri aya ya mwisho katika hii surati Tauba baada ya kuziruka aya kadhaa, takriban aya 8 mpaka 9, tukaruka moja kwa moja mpaka aya ya mwisho kwa haja ambayo kwamba tumeiona ya umuhimu wa dhikri hii. Dhikri hii ni dhikri muhimu sana, lakini kabla hatujakwenda kwenye kuichambua na kuielezea maana yake, mtaona kwamba mambo haya kuyaamini kwamba dhikri hii inasaidia yanataka yaqini, kitu yaqini. Ndio maana mwanzo kabisa nilisoma ile aya ya mwisho, aya kabla ya mwisho ya surati Tauba, ambayo inamwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Kisha tukaifuatiliza baada ya aya hiyo kusoma aya ya mwisho ya surati At-Tauba. Lakini baada ya kusoma aya hizi mbili tukaenda tukasoma surat At-Takathur, au kwa jina inalofahamika watu ambao kwamba hawalijui jina hili ni Alhakum At-Takathur. Tumeisoma sura hii. Sura hii siko kwenye kuifasiri kwa sababu huenda tafsiri yake iko wazi sana, lakini nataka nioneshe kwamba kabla sijakwenda kwenye ile dhikri kuelezea maana yake, hii sura At-Takathur imetutajia aina za yaqini wanazozimiliki binadamu kwenye nyoyo zao. Yaqini, tukisema yaqini maana yake ni ile imani iliyokuwa kwenye moyo wako. Sura hii imetaja aina mbili za yaqini, aina mbili za imani ambazo kwamba binadamu anapoambiwa mambo anayachukulia vile yalivyo kupitia imani hizo mbili. Yaqini aina ya mwanzo, Allah anasema alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin. Ilma al-yaqin maana yake ni pale unapoelezwa habari ikawa yule anayekuelezea zile habari unapomwamini, maana yake wewe umebeba kitu kinachoitwa ilmu al-yaqini ndani ya moyo wako. Nikikwambia kwamba mimi bwana nyumbani kwangu nina kitu kadha, nina kitu kadha, wewe wewe unaniamini mimi, ile habari nilikuelezea wewe, ile kuamini kwako kwa mustalahi wa Qur'ani yaitwa ilmu al-yaqin. Ni kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea kuhusiana na mauti. Sasa haya mauti sisi sasa hivi kwetu sisi ni ilmu al-yaqin, kwamba twayaamini ndani ya nyoyo zetu kwamba yapo na yatatokea. Kisha ukitoka daraja hiyo ya ilmu al-yaqin, inayofuata yasema vipi? Alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha ayna al-yaqin. Aina al-yaqin ni pale jambo unapoliona. Sasa nikikwambia bwana, mimi nauza tende nzuri, tena ninazo dukani kwangu tende nzuri Sheikh, zatoka Saudia, level nzuri kabisa. Ile kukwambia wewe mimi nauza tende na wewe unaniamini, umechukua ilma al-yaqin. Siku nikikuletea zile tende ninazokuambia kwamba zile tende ninazoziuza ndio hizi hapa, boksi lake ndio hili hapa, wewe utakuwa umechukua nini? Aina al-yaqin, umeziona kwa macho yako. Sasa siku ambazo kwamba nikakufungulia lile boksi lile ukazionja zile tende, ndio hakul yaqini wenyewe. Umejua sasa kama vile ilivyo, kumbe ili jambo liko hivi. Kwa darajati za hizi yaqini, Kuna ilma al-yaqin, kuna aina al-yaqin unapoliona lile jambo, na kuna ile ambalo kwamba inaitwa nini? Haqqul yaqin. Kwa mauti sisi mpaka sasa hivi kwetu sisi yako katika daraja gani? Yako katika daraja ya ilma al-yaqin tu. Siku ambao kwamba binadamu ukawaona wale malaika wanakuja na kafani zao za peponi, Allah tujalie miongoni mwao, au wanakuja na watu wengine ambao wanakuja na kafani za motoni, pale ndio utaona aina al-yaqin. Kisha ukiyaonja yale mauti ndio utakuwa sasa innahu la haqu al-yaqin. Pepo hivyo hivyo, pepo kwetu sisi mpaka sasa hivi ni ilma al-yaqin tu. Tuna ilmu na tunaamini kwamba hilo jambo lipo na litatutokea. Kwa hiyo mpaka tukienda kuyaona yale mambo ndio yatakuwa haqul yaqini kwetu sisi Waislamu. Kuna hizi dhikr tunazozungumza sasa hivi, hasbi Allah, tukiisherehesha hii itakuwa kwenu nyie ni ilmu yaqin, mtachukua ilmu. Sasa ongeza mbele, sogea mbele, ufanye tajriba na hizi dhikri. Kwa haya tutakayozungumza, utafika wakati mpaka ukipata tajriba zile, utakuwa kuna wakati umeonja sasa kweli hii dhikri hii ni hakul yaqin, haina shaka kabisa. Hilo ni jambo la kwanza, nukta ya mwanzo. Nukta ya pili, tuje maana hii dhikri. Dhikri yetu ni hasbi Allahu la ilaha illahu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Aya hii katika surati Tauba, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa aiseme wakati gani? Fa in tawallaw, ukiwa unawanasihi watu, wawapa mauidha nyumbani, wawakumbusha, una jamaa zako wawakumbusha, lakini wao hawakuelewi katika kile unachowakumbusha. Mfuate manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaambiwa vipi kwenye Qur'anul Karim? Fa in tawallaw, ikiwa hawa makafiri hawakuelewi wanakupinga, fanya nini? Faqul hasbi Allah la ilaha illa, sema hivyo tu wewe. Ndio alichoelekezwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa twende tuelezee maana ya hasbi. Hasbi ya maana yake nini? Hasib kwanza ni miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na likiwa na maana nyingi sana, lakini maana maarufu ambayo kwamba ipo katika hili tamko hasib ni maana Allahu, maana yake ni hafidh. Kwa unapomwambia Mwenyezi Mungu hasbi Allah, maana yake wewe unanitosheleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya yangu yote yaliyonikuta, wewe ni kafi, unaweza kuyasimamia, wala hilo mimi sina shaka. Na Allah sifa hii ameithibitisha mwenyewe kwenye Qur'anul Karim pale aliposema wakafa billahi hasiba, kwa maana yatosha kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo msimamizi wa mambo yenu, hakuna kuhitajia mtu mwingine yoyote. Lakini maana ya hasib inakuja vile vile, maana yake ni sari'ul hisab, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hesabu zake atazoenda kutufanyia siku ya Kiyama ni mwepesi mno. Wewe hebu angalia leo ulimwengu una watu wangapi tuliokuwepo tu sisi, na bado kuna watu ambao kwamba tangu wakati wa Adam alayhi salam, na bado ulimwengu unaendelea. Lakini hawa wote Allah anasema wanadau almawazina alqist liyaumi alqiyama fala tudhlamu, hakuna atakayedhulumiwa yoyote. Itawekwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweka hesabu zake kumuhesabu kila mmoja katika kile ambacho kwamba amekitenda. Wakafa bina hasibin, Allah ni sari'ul hisab, atauhesabu ulimwengu mzima na hakuna chochote ambacho kwamba kitachopungua na hakuna atakayedhulumiwa. Sasa hasib tumesema maana kubwa nyingine ni maana yake Allahu ni hafidh. Hii hifdhi ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake iko vipi? Na wewe unaposema hasbi Allah, hifdhi ya Mwenyezi Mungu iko vipi? Wanawachuoni wanasema hifdhi ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake iko ya aina mbili kwa viumbe vyake. Kuna hifdhi ya aina ya mwanzo ambayo ndio ile ile hasibu, isipokuwa tumechukua maana ya hifdhi, kwa maana Allah anasimamia ulimwengu mzima, viumbe vyote unavyovijua wewe.
Anavitosheleza yeye yote, sisimizi, nzi, samaki na binadamu, wote hawa wako katika hifdhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hifdhi hii anaitoa kwa ulimwengu mzima. Hii hasbia hii, kifaya hii, utoshelezo huu anautoa kwa ulimwengu mzima. Haangalii kafir, haangalii mu'min, haangalii ambaye kwamba huyu ni Muislamu sio Muislamu, wote anawapa ulinzi wake ulimwengu mzima. Aina ya mwanzo ya hasbi Allah, ya kifaya ya Mwenyezi Mungu, ya tosheleza ya Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake. Ushahidi wa huo kwamba Mwenyezi Mungu anawapa walimwengu wote kifaya yake, tosheleza yake, ni ile aya katika Suratul Anbiya, qul man yaklaukum bil-laili wan-nahari minar rahman, nani nyie walimwengu anayewalindeni kuwasimamieni mambo yenu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man yaklaukum bil-laili wan-nahar, usiku na mchana, kafir, mu'min, wadudu wote. Hii aya iangalie na iraddid, isome. Qul man yaklaukum bil-laili wan-nahari minar rahman. Nani anayekupa riziki zako? Nani anayeleta huu mchana? Nani anayeleta hii hali ya hewa sasa hivi imebadilika? Ni Allah peke yake. Na mwenyewe anasema kwenye Qur'anul Karim, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan ila yaumil qiyama man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bidhiya. Mwenyezi Mungu lau kama atataka afanye ulimwengu ni usiku mtupu, nani atakayewaleteeni mwanga muupate kama hivi? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara, na akifanya ulimwengu uwe ni mchana mtupu, sarmadan ila yaumil qiyama man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilailin taskununa fi, nani asiyekuwa Mwenyezi Mungu atakayekuleteeni usiku mkaenda mkajipumzisha? Ni Allah. Yaklaukum billaili wan nahar, anakuchunga riziki yako, hakuangalii wewe. Ndio maana hapa katika aya hii akasema man yaklaukum billaili, kul man yaklaukum billaili wan nahari minar rahman, akatumia neno rahma kwa sababu ndani yake kuna wengine anawapa hiyo hifdhi, wanamuasi ndani yake hapo hapo. Mtu kalindwa, lakini kulindwa kwake anakwenda kumuasi Mwenyezi Mungu vile vile. Ndio maana Mwenyezi Mungu hakutumia jina jingine lolote, akatumia sifa ya rahma. Angelitumia jina jingine lingekuwa mkasa mkubwa sana, sababu ingekuwa ukiasi pale pale Mwenyezi Mungu anakuchukulia kwa yale maasi yako ulimuasi, lakini kwa kuwa yeye ana sifa ya arrahma. Aina ya pili ya tosholezo la Mwenyezi Mungu halitoi kwa ulimwengu mzima, bali toshelezo hilo analitoa kwa waja wake wenye sifa ya uchamungu. Hawa wanapewa toshelezo ya kipekee yao. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala havina hofu kwa yale ambao kwamba watakwenda kukutana nayo huko akhera, hawana hofu. Wala yahzanun, wala hawayasikitikii yale waliyaacha huko duniani. Kwa nini? Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, bishara hapa hapa duniani. Ndio maana leo twasema mtu ukimwona kenda kuzikwa na watu wengi usione ni bure, ni mtaji ule ameuchuma hapa duniani kuishi na watu kwa tabia njema. Na ndio bishara zile Mwenyezi Mungu anazozitoa, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Mtu aonekana na wenzie kwa ndoto nzuri, watu wanakwenda kumpa bishara kama zile. Hakuna kitu duniani kama husnul khuluq, kuishi na watu, kutokudhereu mtu kwa vyovyote vile alivyo. Na Allah kwenye Qur'anul Karim alipolizungumza jambo la tabia akasema, waqulu linnasi husna, sema kuzungumza na watu, sio lilmuslimin, kwa watu ulimwengu mzima ukizungumza nao sema kwa yale yaliyokuwa mazuri. Na mara nyingi tunawakumbusheni ikhwatal iman, sheria yetu ya Kiislamu hii Mwenyezi Mungu ameigawanya katika mafungu mawili, kuna ibadati na kuna muamalati. Hilo lazima ulijue akilini mwako, liweke. Ibadati ni zile tunazozifanya, funga, haji, siyam, hizi zote ni ibadati. Alafu kuna upande wa pili Ni muamalat, jinsi unavyoishi na watu. Kuna wakati hizi ibadati hizi fungu la mwanzo hazipokelewi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa muamala wako na watu sio mzuri. Na visa viko vingi katika hivyo. Yule mwanamke wa kibani Israeli alimfungia paka, hakuwa na muamala mzuri, au akimuudhi jirani yake, lakini ilikuwa afunga afanya hivi, amali zake zote zilikataliwa. Chunga sana hizi janibu mbili. Sasa toshelezo la pili analolitoa Allah ni vipenzi vyake, anawapa peke yake vipenzi wake. Ushahidi wa huo ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasema, ya ayuha nabiyyu hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ewe mtume, aambiwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah ni toshelezo kwako wewe na vile vile ni toshelezo Allah kwa wale waumini wanakufuata wewe. Ya ayuha nabiyyu hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Utaona hapa hii hasbia imewakumba vikundi viwili tu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na auliyaullah ambao kwamba ni mu'minin, wanapewa hiyo toshelezo na Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ya tatu toshelezo wanaopewa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni watu wenye kumtegemea yeye. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu. Ukimtegemea Mwenyezi Mungu, yeye ndio anakuwa toshelezo lake. Kwa tumeona kwamba kumbe haya maana ya hasbi Allah inaweza hii Mwenyezi Mungu kutosheleza, anaweza huwa anawatosheleza walimwengu wote, lakini huku kutosheleza anaweza akachagua kikundi maalumu cha waumini, lakini huku kutosheleza kinaweza kikawa ni cha watu wenye sifa ambao kwamba ni sifa ya kumtegemea yeye. Sasa hii dhikri unaposema hasbi Allah, maana yake unamwambia Allah, wewe unanitosheleza mimi kwa mambo yangu yote. Uwe unayafahamu, usiishie tu kwenye ilmu al-yaqin, sogea mpaka kwenye aina al-yaqin, sogea mpaka kwenye haqul yaqin, uamini hivyo sana, uvionje, uvifanyie kazi. Sasa hii dhikri kuna baadhi ya sehemu wanaochuoni wamesema hutakiwi kuiacha. Sehemu nyingi watakiwa iseme, lakini kuna sehemu zimekuja kwenye Qur'an zikaonesha sehemu hizo kwamba mtu anakuwa analazimishwa zaidi kuizungumza. Na ndio maana kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Abu Ja'far as-Sadiq. Huyu mwanachuoni anasema, ajibtu liman khafa wa lam yafza ila qawli llahi hasbunallah, na mshangaa yule ambaye kwamba ameingia hofu juu ya jambo lolote limekuingia hofu likawa la kutesa. Asema na mshangaa mtu huyu aliyepata hofu ya jambo alafu asikimbilie kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ukiwa na hofu juu ya jambo mkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Huyu mwanachuoni angalia maneno anayosema, asema lianni sami'tu, kwani mimi nimesikia na nimesoma Qur'ani nikamkuta Allah baada ya maneno hayo ya kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil, kilichofuata mbele yake wale waliosema maneno yale, fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwan Allah. Waliposema tu maneno hayo, Mwenyezi Mungu akawapa mambo manne: neema, akawapa fadl, akawasarifisha ubaya, lakini vile vile akawapa ridwanullah, ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa twendeni tuangalie maneno haya yalisemwa na nani na kilikuwa ni kipindi gani. Aya hii iko ndani ya suratu Ali Imran. Vita vya Uhud twavijua, tushavizungumza sana kwenye durusi vyetu. Ni vita vya pili Waislamu vikubwa kupigana baada ya vita vya Badr. Vita vya Uhud vilikuwa ni vya pili, na hivi vya Uhud makafiri walikuja kulipiza kisasi kutokamana na kipigo walichokutana nacho kwenye vita vya nini? Vya Badr. Walipigwa vibaya sana. Walipokuja kwenye Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanga wanajeshi wake wataalamu 50 Wanaitwa aruma, wasimame juu ya mlima, kazi yao kurusha mishale tu. Akawaambia kinachotokea chochote msije mkashuka huko chini, kaeni huko huko juu. Mtume swalla salam baada ya kutoa maagizo yale, makafiri walipokuja kwenye vita vya Uhud mapema tu wakawa wameshindwa. Walaqad sadaqakumullahu wahdahu idh tahussunahum biidhni, Mwenyezi Mungu alitekeleza ahadi yake kwenu nyie Waislamu mlipokuwa mkiwachinja tu wale makafiri kwa idhini yake. Kilichotokea ni nini? Hatta idha fashiltum, pale mlipofeli sasa, watanaza'tum fil amri wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, mkamuasi mtume baada ya mlipoviona vile mnavyovipenda. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, mkagawanyika nyie mliokuwa juu kule, wakawa wengine wanataka dunia, wengine wanataka akhira, mkashuka chini, mkakengeuka amri moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kilichotokea, Waislamu wakapigwa vibaya mno, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akavunjwa meno yake. Mkasa mrefu, waliosilimu waliopata ushahidi wakafa kwenye vita vile, miongoni mwao ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Hamza. Baada ya vita vile sasa, pande ya kwanza Waislamu tulishinda, pande ya pili wakashinda wale makafiri, wakatuzunguka, wakatupiga mno, wakatuchakaza vibaya pamoja na mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya tukio lile vita vikaisha salama. Baada ya kuisha vita, wale makafiri wakarudi zao Maka. Waliporudi Maka kule, wake zao na wale wanawake wa Kimaka wanawaambia, la Muhammadan qataltum wala alkawaib, nyie sio Muhammad mmemuua, wala watoto wazuri wa kike pia hamjatuletea. Maneno ya kifedhuli wanazungumza wale makafiri wa Maka, hamjamuua Muhammad wala vile hamjakuja vile vile na mateka wa kike, tukaona mmekuja na kawaib, watoto wadogo wadogo wale. Wakapanda uchuki. Walipopanda chuki wale mabwana wakaamua sasa waandae jeshi jingine na wamtume mtu apeleke habari kwamba kikosi kinakuja tena, kikosi mara hii ni kikubwa kuliko kilichokuja kwenye Uhud. Yule mtu akatoka na zile habari mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kwa Abu Bakar, hasbi riwaya zilivyokuja, hatuko kwenye kufasiri. Alipofika pale akamwambia, alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Watu huko Maka, anampa yule habari yule aliyetumwa yule, wamejiandaa na wanakuja na kikosi kikubwa mno, pateni hofu, ogopeni. Lakini yale maneno walivyoambiwa vile, fazadahum imana, ikawazidishia imani. Waqalu, na wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, sisi atutosheleza Mwenyezi Mungu, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Baada ya maneno yale, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaita jeshi lake, akawaambia, jamani, wenzetu wanakuja, tutokeni twendeni. Ukatoka msafara mpaka sehemu inaitwa Hamraul Asad, ikakendwa kukitwa kambi pale, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma nao ujumbe kule. Abu Sufiani akaambiwa, bwana wewe si unapeleka jeshi, jamaa wanakusubiri kwa hamu na wamekita kambi sehemu inaitwa Hamraul Asad, kama kweli una mabavu jitumbukize. Siku tatu, na waliokwenda pale ukumbuke walikuwa wamepigwa kwenye vita vya Uhud, watu wamekwenda miguu imetoka imekatika, mikono, huyu kidole hana, lakini wakenda wakakaa pale. Hakuna aliosema labda mimi bwana nina majeraha siwezi kwenda, mimi labda hivi. Walisema tu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wakakaa pale siku tatu. Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadli, wakapindukia kwenye neema za Mwenyezi Mungu na fadhila zake. Lam yamsashum su wattaba'u ridwan Allah wallahu dhu fadlin adhim. Kisha Allah anawaambia waumini, innama dhalikum shaitanu yukhawifu awliyaa, shaitani kazi yake yule alitumwa ni kuja kuwaogopesha.
Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Wala yahzunka, wala isiwatuyeni nyie huzuni, alladhina yusari'una fil kufr. Kwa nini ya Rabbi wasitutie huzuni tukiona watu wenda mbio kwenye kufur? Innahum lan yadhurru Allaha shay'a, hawawezi kupunguza katika ufalme wa Mwenyezi Mungu chochote. Yuridu Allahu alla yaj'ala lahum haddan fil akhirah, anachotaka kukifanya Mwenyezi Mungu wasiwe na fungu lolote akhira, wala hum adhabun adhim. Kwa sehemu ya mwanzo Muislamu kusema hili neno hasbunallahu wa ni'mal wakil, pale unapoona kuna hofu inakutamalaki, inaweza ikatokea ikakukumba, basi wewe unachotakiwa umwambie tu Mwenyezi Mungu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sehemu nyingine unaweza kusema hili neno hasbunallahu wa ni'mal wakil ni pale unapoona tayari umeingizwa kwenye mtihani mzito. Twataja imekuja sehemu gani kwenye Qur'ani hili neno, twalitafuta tafuta, twalipiga tochi, tumeona sehemu ya mwanzo hiyo. Na sehemu ya pili tumeiona ile fa in tawallaw faqul hasbiyallah. Ukiwa walingania watu hawakuelewi, kila ukiwaelekeza hawakuelewi, ambia hasbiyallahu la ilaha illa, mwachie Mwenyezi Mungu. Sehemu ya tatu tuangalieni Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim hatuna haja ya kurejea msanga wake na mkasa wake alivyowafanyia wale watu wake, na baadaye wale watu kumrudi na kumchukua wakamtia kwenye nini? Kwenye moto. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema akhiru kalima, neno la mwisho ambalo kwamba amelisema Nabii Ibrahim wakati anachukuliwa anatumbukizwa kwenye moto, hasbi Allahu la ilaha illahu alayhi tawakkalt. Alipolisema tu neno ile, si yuko tayari kwenye matatizo, Mwenyezi Mungu pale pale, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kuni bardan, kuwa baridi we moto, wa salaman, na wenye salamu, sio kwa walimwengu wote, kwa sababu kuna kiyama watakiwa ukachome wale usa, ikafungwa kwa uwe bardan wa salaman, lakini uwe kwa nani? Ala Ibrahimu peke yake. Sehemu nyingine ambayo kwamba Muislamu unatakiwa useme hili neno hili ni pale ambapo kwamba umepata dhiki mno, waona hili jambo la kuumiza lishaingia sasa kwenye moyo wako la kukereketa, hujui ulitoe vipi. Angalia yule mwanachuoni Abu Jaafar as-Sadiq, yale maneno yake tuliyamnukuu mwanzo, tukasema anasema vipi mu'min anapata hofu na ilhali ana neno linalosema hasbi Allahu la ilaha illa Allah, hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Vipi anapata hofu? Maneno yake anaendelea mengine, anasema wa ajibtu, na namshangaa mno kwa yule ambaye kwamba liman ightama, atakayepata gham alhazan na huzuni, walam yafza ila qauli llah, asiyakimbilie maneno ya Mwenyezi Mungu anasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Una huzuni juu ya jambo wewe la kukera, sema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Neno hili kubwa sana. Binadamu kwanza unathibitisha lile kosa lako, dhambi uliokuwa nalo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua sisi waumini tulivyo, mara nyingi ni wepesi mno kukimbilia kuyaomba yale tunayataka kabla hatujajikumbuka huko nyuma sisi tuna makosa gani tumemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wepesi twakimbilia katika kile tunachokitaka, lakini lau kama twaisoma Qur'ani vizuri, twaiangalia, tutapata faida kubwa sana. Mwangalieni Nabii Suleiman alayhi salam. Leo tukimzungumza Nabii Suleiman, ni nabii ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa nguvu ya aina yake, ndege, sisimizi, wanyama wote, na mwanawe hivyo hivyo. Mwanawe akisabih, inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihna bil'ashiyyi wal ishraq, akisema subhanallah, Majabali nayo yanasema subhanallah. Wataira mahshura, na ndege vile vile wanasema vile vile subhanallah, wanasema. Sasa Nabii Suleiman pamoja kwamba na cheo chote na ufalme wote aliopewa, angalia alivyotaka kuja kuomba apewe neema na Allah, alianza vipi? Qala rabbi ighfirli, nisamehe kwanza. Anafuta madhambi yake kwanza kama yapo, kisha anasema vipi? Wahabli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, kwanza niondolee makosa yangu, kwa sababu huenda haya makosa yatanisababishia hichi ninachokuomba usinipe. Kwanza nisamehe ya Rabbi. Kwa ukiinua mikono, ya Rabbi nipe kile nipe kile, kwanza anza kuomba msamaha. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Na mkumbuke Nabii Suleiman aliposema kwamba rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Anaendelea huyu mwanachuoni, tutarudi kwenye hasbunallah, huyu Abu Jaafar anasema, namshangaa mtu ambaye kwamba amepangiwa vitimbi na watu wamfanyie. Wewe wajua kuna watu wanataka wakufanyie vitimbi, wakufanyie mambo ya ovyo ovyo. Asema namshangaa mtu huyu akajistaslimisha, asikimbilie kauli ya Mwenyezi Mungu inasema wa ufawidhu amri ila Allah. Ukiona kuna mambo watu wanataka kufanyie matatizo, wewe sema tu wa ufawidhu amri ila Allah, kwa sababu aya ya mbele iliyotokea baada huyu mtu kusema hivi, huyu nabii, Allah anasema fawaqahu Allahu sayiati ma makaru, pale pale Mwenyezi Mungu akamuondolea yale ambayo kwamba wamempangia. Kama ile yule aya ya nyuma yake yule aliyosema Mtume Nabii Ayub, Nabii Yunus, Dhannun, wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Kilichotokea nini? Fastajabna lahu wa najainahu min al-gham. Sio kwake yeye tu, wakadhalika nunji almu'minin. Hivyo hivyo mu'min akilisema hili neno akiwa ana ilmu lyaqini nalo, ana ainu lyaqini nalo, na ana haqu lyaqini nalo, kwamba ndivyo hivi kweli nikisema simtesti Mwenyezi Mungu, basi ujue Allah anasema wakadhalika nunji almu'minin. Hivyo ndio tunavyookoa waumini. Kwa sehemu nyingine ambao kwamba unatakiwa useme hasbi Allah ni pale ambapo kwamba hofu imekubana, waliogopa jambo hili litakuwa vipi, lisije likanishinda mimi. Sikiliza hii hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara moja hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi amepokea Imamu Tirmidhi na wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, kaifa an'amu, vipi mimi nitapata furaha katika hii dunia, wa sahibul qarni, na hali ya kuwa yule mwenye kulipuliza lile baragumu, kad iltaqama alqarna, tayari amelitia mdomoni. Yule mwenye kusubiria amri ya kupulizia lile baragumu lile tayari, usidhanie kwamba eti kaliweka pembeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tayari amelitia nini mdomoni, na jicho lake anasubiri idhini tuambiwe lipulize, alipulize. Na akilipuliza kinachotokea nini? Wanufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah, viumbe vyote vitaondoka katika hii dunia. Akipulizia mara kwanza, thumma nufikha fihi ukhra, akipulizia mara ya pili, fa idhahum qiyamun yanzurun, watu wanainuka kutoka kwenye makaburi yao. Wanufikha fi suri fa idhahum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun, wanakimbia baada ya lile pulizio la pili. Sasa Mtume akawaambia, vipi mimi nisikie raha ilhali huyu sahibu sur ambaye ni malaika maalum anafahamika kwa jina la Israfil tayari amelitia mdomoni. Wastamaa alidhin, anasikiza idhini tu. Mata yu'maru binafkh, wakati gani ataamrishwa kunafkhisha. Fakaanna dhalika, lile jambo wakati Mtume anawasimulia masahaba zake, thaqula ala ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, likawa zito. Kama hivi sisi sasa hivi Tulipolisikia hili jambo kwamba huyu bwana kumbe tayari amelitia mdomoni, anasubiri tu amri alipulizie. Kila mmoja jambo hili limekuwa zito, sababu hajui lini litapuliziwa na wakati gani hiyo amri itakuwa. Mtume akawaangalia masahaba zake, akawaona wana huzuni, akawaambia faqulu hasbunallahu wa ni'mal wakil ala Allahi tawakkalna. Ukikumbuka hesabu, ukikumbuka taksiri zako katika ibada, chochote kile unachokumbuka, sema hasbunallahu wa ni'mal wakil ala Allahi tawakkaltu. Mwenyezi Mungu ndio ninayemtegemea, sina ninayemtegemea mwingine yote. Sehemu nyingine ambayo kwamba wewe binadamu unalatakiwa uliseme neno hili ni pale ambapo kwamba unapohisi kwamba kunaweza kukatokea fitna kwako wewe. Twataja hivi, lakini kila kimoja twakitolea ushahidi, ima hadithi au aya ya Qur'anul Karim. Kuna fitna waiogopa hapa bwana, kwa mambo yanavyoenda mtavamiwa siku yoyote na wale mabwana wale wakuja kunipigia mahesabu wale, na wale wakinivamia wale hawatoniacha salama. Ukiogopa hivyo, we mwambie tu Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Basi hakuna chochote. Hata wakija wale watakwambia, ah, wewe mambo yako mazuri bwana, wewe mashallah na muhuri unaotoka huko sehemu hiyo kabisa, lakini uwe na yakini. Mkasa huu kuthibitisha hili, mara moja alikaa Zainab binti Jahsh, mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na mke mwingine wa Mtume Aisha radhiyallahu anha, walikaa pamoja. Sasa ikawa wana kila mmoja anataja yale manakibi yake, zile sifa alizokuwa nazo. Zainab asema hivi radhiyallahu anha, na Aisha anasema hivi. Sasa miongoni mwa aliyosema Zainab binti Jahsh akamwambia Aisha, nyie nyote nyie katika wake mtume, nyi wakeze mtume wake wenzangu, nyie mmeozeshwa na baba zenu. Baba zenu ndio walikuwa mawalii, wakampa mtume idhini, ndio akawaoa nyie. Lakini mimi amri ya kuolewa mimi imetoka kutoka juu moja kwa moja. Ushahidi wa huo ni kauli ya Mwenyezi Mungu katika Suratul Ahzab, falamma qada Zaidun wataran zawwajnakaha likay la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim. Kuozeshwa kutoka juu, kutoka kwa Allah moja kwa moja. Amri yake imetoka kwa Allah moja kwa moja kwamba huyu twakuozesha Muhammad, ili isije ikaja ikawa mtu kamlea mtoto baadaye akamfanya kwamba huyu ni mwanangu, mimi siwezi kumuoa. Iwe ni hilo jambo lipite kabisa. Sasa ikawa anaongoza yeye kwa kutaja hoja, ameongoza hili moja. Aisha naye akamwambia, sawa, mimi na mimi niliposingiziwa yale machafu, baraa yangu ya kunisafisha kwamba mimi sikuwa ni mtu mchafu ilitangazwa kwenye Qur'ani moja kwa moja. Wewe si umesema umeozeshwa moja kwa moja? Mimi Allah kanitetea moja kwa moja kwenye Qur'anul Karim. Wale wanafiki waliokwenda na khabar, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, Allah anawaambia la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, msidhanie nyie kwamba ni shari kwenu nyie hao walioleta hizi habari wakasema kwamba kafanya machafu, ni kheri kwenu nyie. Kwa nini ya Rabbi? Likulli mri'in minhum maktasaba min al-ithm, kila mmoja katika aliyozungumza haya ana dhambi aliyolichuma. Hapa tena kuna nukta moja naimalizia, naizungumza katika hii, natoka nje mada kidogo. Sio kila ambalo kwamba umelisikia ulizungumze. Utakuja kuzungumza mambo baadaye yatakuingiza kwenye machafu. Ibn Ataillahi Sakandari anasema, man raaitahu mujiban an kulli ma suil, ukimwona mtu ajibu kila aliyoulizwa, wa muabbiran an kulli ma shahid, na anaelezea kila aliyolishuhudia na kulisikia, asema fastadilla, toa dalili juu ya ujinga wake huyo mtu. Kila analiona alisema, alilosikia alisema. Sasa miongoni mwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walilisikia hili jambo, masahaba wakubwa walipolisikia, kina Mistah Hawakuliishia kulisikia tu kwenye masikio yao, wakenda wakalitarjimu kwenye nini? Midomo yao. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema idh talaqawnahu bialsinatikum, kumbukeni mlipokuwa mwazipokea zile habari kwa ndimi zenu. Kwani habari zapokelewa kwa ndimi au kwa masikio? Lakini kwama walizipokea halafu na wao wakazielezea. Kuna mwingine huenda alizisikia lakini akakaa kimya akasema hili haliwezekani, hawezi kuadhibiwa kwa kuwa kalisikia. Awe kwa niishi sayari gani? Na mmoja anambia umemjuaje sijui Messi? Hanaishi sayari gani? Mimi simjue Messi. Kuna mtu asemjua? Lakini sasa ukiwa sasa ndio utaenda utayazungumza mambo yake, hiyo ndio kadhia nyingine. Sasa wako waliyasikia ile habari lakini wakaishia tu kwenye nini? Masikio yao. Sasa Aisha anasema radhiallahu anha, mimi baraa yangu imetangazwa kwenye Qur'an. Zainabu amuuliza, maana Mtume lile jambo lilimuudhi sana, akasema nani ambaye kwamba ataweza kunitosheleza kwa mtu ambaye kwamba balagha adhahu fi ahli, maudhi yake yamefika mpaka kwa familia yangu. Umar asema nipe mimi nimuue, amba mwache. Zainab binti Jahsh amuuliza Aisha, kwani wewe wakati ulipoachwa nyuma ya jeshi siku zile, maana asli mpaka huyo Aisha radhiallahu anha asingiziwa kufanya uchafu, alibakia nyuma ya jeshi, kulitokea mkasa, hatutaki kwenda huko, tutatoka sana nje ya mada. Sasa amwambia, je, ulipobakia nani alipokuona Safwan, maana Safwan ndio alionekana naye, je, ulisema kitu gani alipokuona mwanzo tu? Kitu gani ulichokisema wewe Aisha? Aisha asema nilisema hasbi Allahu la ilaha illa hu. Hilo ndo nilisema. Asema hakuniuliza neno lolote ule bwana, zaidi alichoniambia, aliniambia wewe ndio mke wa Mtume, wewe ni Aisha. Basi hakuniuliza chengine mpaka tumefika zetu Madina. Wanafiki wakazungumza kile walichokizungumza. Zainab binti Jahshi amwambia Aisha, amwambia umesema laqad qulti, umesema kauli ya waumini wanachokisema wanapokuwa na hofu juu ya jambo. Ukiwa na hofu juu ya kitu, wesema tu hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Mkasa mwingine, ukiwa unaogopea kitu ambacho kwamba ndio dhulma imekupata, sasa uko ndani ya dhulma katikati pale, awapigeni tu mikasa kwamba jinsi hii neno linapookoa watu, mwingine kashaingizwa ndo anapata tabu kwenye ile dhulma, akilisema lile neno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuokoa na anamsaidia. Ni sehemu gani? Kisa maarufa cha yule bwana Jureij. Jureij ni mtu ambaye kwamba alikuwepo katika zama za Kibani Israeli. Huyu mtu yeye alikuwa ni abid, hakuwa alim, lakini anamwabudu Mwenyezi Mungu kweli kweli, ibada hazimpiti, anafanya ibada kweli kweli. Sasa mara hiyo, hichi kisa ni kirefu, nitakitaja cha huyu Jureij alafu nitakuja na hicho ninachokusudia. Jureij siku hiyo alijiwa na mama yake. Ya Jureij, anamuita, wewe Jureij, wewe Jureij. Yule bwana anaswali, akasema salati wa ummi, swala yangu na mama yangu nimuitikie nani? Na ilikuwa ile swala anayoswali sio swala ya fardhi, ni swala ya nini? Ya sunna. Lau kama angelikuwa ni alim, angeikata ile swala yake akaenda kumsikiliza nani? Mama yake. Lakini yule bwana akaendelea na swala yake, na mama yake alimuita sana. Angalia huyu mama alivyomwapiza. Tuogopeni sana wazazi kutumia ndimi zetu kuwapiza watoto wetu. Yaani tukitaka kuhadisia mikasa hiyo ya kuwapiza, ni mikasa ya kusisimua, mengine ya kutisha sana. Mzazi kumwambia mtoto wake neno lolote, kwa sababu wewe mzazi Allah amekupa dua mbili. Moja ni ya kukubaliwa unapomwombea mtoto wako nzuri, lakini nyingine vile vile unapomwombea mtoto wako baya vile vile inakwenda vile vile. Kule Saudia kule kulikuwa na mtoto mmoja, mkasa mmeusikia siku nyingi, tajitahidi ni ulete vile vile. Mtoto huyo ilikuwa kila mzee wake akimwamsha kwenda kuswali alfajiri, atajitia atakwenda zake msalani, Mzee akitoka yeye haendi msikitini, anaswali pale pale, au haswali, anarudi kulala. Yule mzee sikio kamuamsha, kamkuta yule mtoto vile vile katika hali yake ile ile, kaenda karudi vile vile. Almuhimu, mkasa nimeusahau sahau, lakini yule mzee akamwapiza mtoto wake akamwambia, maadamu hutaki kuswali wewe, yani Allah asikuwezeshe hata ukamsujudia hata siku. Yani maneno ya kuapiza mazito mzazi anayatoa, usiwafikishe kusujudu, maneno kama hayo yani. Alikwenda yule baharini na wenzie, wakati yuko anafanya fanya mambo yake vile, akapata ile kama vile kupooza mwili wote. Yuko kitandani yule mtoto anasimulia, kaletwa, asimulia, azungumza, asema leo mimi siwezi hata kusujudu, natamani nisujudu, siwezi kusujudu tena, kwa sababu ya dua ya nani? Mzazi tu ameomba. Na tunakuwa tunajiachia mno, tuwe na mabreki kidogo, kwa sababu dua zetu sisi zinakwenda mbio, zikiwa za kheri na zikiwa za shari. Sasa huyu mzazi akamwambia mwanawe yule, tukirudi mkasa wetu, kile kisa mmekisahau ndio maana mmekikatakata. Yule mzazi akamwambia mwanawe, akaomba dua, Allahumma la tumit, Mwenyezi Mungu usimfishe huyu mwanangu mpaka umuoneshe nyuso za wanawake ambao kwamba sio wazuri, wanawake wale ambao kwamba wana sifa ya kuuza miili yao. Mwenyezi Mungu atustiri sisi na vizazi vyetu ya Rabbi. Sasa asema usimfishe huu mpaka aadhirike na apate kuwaona wanawake wale ambao kwamba wachafu nyuso zao, si ajitie hata kutoka humo ndani, hata kuonana na watu, maana yeye ni abid, basi apate mtihani huo. Kweli Jureij alipata mtihani mzito sana. Watu waliandaa mwanamke hasa aende akamfitinishe kwenye dini yake. Alikwenda mtu mule akaingia ndani kwake, alafu akadai yule mtu kwamba mimi amenifanyia huyu, amenipa hamli, amenipa ujauzito. Ikawa ile habari imeenea, na yule alikuwa ana kijisoma chake kijijumba ndio anachoabudu humo ndani. Wananchi wakajitia, yule alikuwa anajitia mutawa, hamna lolote. Wakatoka wakashikwa na hasira, wakaenda wakakivunja kile kijumba, na yule mwenyewe akataka kumpiga na wakampiga. Akasema mimi nileteeni huyo mtoto. Akaletewa yule mtoto. Jureij akamshika yule mtoto alizaliwa, na ni miongoni mwa watoto waliozungumza wadogo, miongoni mwao ni huyu hapa wa Jureij, mwingine ni Isa ibn Maryam, mwingine ni ule mkasa wa Nabii Yusuf alayhi salam. Wako watatu tu. Alipomshika pale akamwambia azungumze yule, nani baba yake? Mtoto akazungumza, mimi baba yangu ni mchungaji fulani. Sasa baada ya mkasa huo, hii hadithi yaendelea, wale watu wakamuomba msamaha, wakataka kumjengea nyumba ya dhahabu, yule akasema nirejesheni nyumba yangu ya udongo vile vile. Sasa siku moja kulikuwa na mama mtu kakaa akapakata mtoto, hadithi ya Abi Huraira hiyo. Yule mama akapakata mtoto wake amnyonyesha, na Abu Huraira wakati asimulia hadithi hii asema kana vile namuona Mtume ameshika kidole chake hichi cha kidole hichi cha Mtume, kidole kitukufu, anakiashiria kwa mdomo wake hivi. Asema kampakata yule mama mtoto wake amnyonyesha hivi, amemtia ziwa hivi, amnyonyesha. Watu mara ghafla akapita mtu. Yule mtu aliyopita pale amevaa vizuri na kipando kizuri, nguo zake ameremeta namna hii. Yule mama akasema kimoyoni na akatamka sasa, Mwenyezi Mungu mjalie mwanangu awe kama yule pale, yule jamaa aliyepita namna hii na kipando chake na watu wake. Yule mtoto akalitoa lile ziwa, kisha akamwangalia yule mtu anopita, akamwambia Allahumma la taj'alni mithlahu, Mwenyezi Mungu usinijalie kama yule mimi. Kisha yule mtoto akarudi kuendelea kunyonya. Mtume anaashiria hadithi ya Abi Huraira, kidole chake sana anakifanya kama kuonesha yule mtoto ananyonya yani. Akanyonya kidogo, wakapita wale watu na mwanamke, wanampiga, wanamwambia wewe umefanya uzinzi, wewe umefanya uchafu, wewe mwizi, wewe hivyo. Wanampiga kweli kweli yule mwanamke. Yule mama akasema tena, akamwangalia yule mwanamke akasema, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, usimjalie mwanangu kufikwa na kama haya akapata kama hivi yani.
Akapata madhila kama haya. Basi yule mtoto akatoa tena lile ziwa, akamwangalia yule mtu, akisha akasema, Allahumma, Mwenyezi Mungu nijalie mimi kama yule. Sasa ilipokuja tafsiri ya hii hadithi, yule wa mwanzo ilikuwa ni mtu mbaya sana, pamoja kwamba madhari yake ni mtu mzuri, mama ndio alichokihukumia, lakini hakuwa na uzuri wa aina yoyote. Ama yule wa pili, yule mtoto kaomba awe kama vile, kwa sababu wakati apigwa pale, yuko kwenye ile fitna, apigwa, aambiwa umefanya uchafu, yeye anasema mimi sijafanya, huku anasema hasbi Allahu la ilaha illahu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wale wanampiga, lakini yule mtoto, yule mwanamke yule anasema maneno yale. Kwa yule mtoto alichokitamani ni kwamba na yeye awe mwenye kuwafikishwa kulisema neno kama lile na kusafishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na mambo yaliyokuwa mabaya. Maudhui hii ikhwatal imani ya dhikri, wiradi, ni maudhui ya kuutafuta. Yani usikubali ukaisikia dhikri kama hii ya kupita hivi hivi. Tafuta. Ukimuona mtu amwamini kwamba huyu ni mtu katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu, sababu si tuhukumiana kidhahiri. Mwambie bwana, nisaidie uradi wako ambao kwamba una siri nao. Kuna wengine wanazo nyiradi, mtu akwambia bwana, jilazimishe na kusema hivi hapa, usikatae kabisa. Kwani ule mkasa wa ule yule nani yule mikasa miwili nitawapeni, naona hali ya hewa nzuri, kwa hiyo tutafika na nusu leo kidogo, nitatusame mikasa miwili yenye kuonesha umuhimu wa kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu ukiwatajia jambo hili wanaona ni jambo la kawaida, lakini ibada pekee ambayo kwamba haingii riaa ndani yake ni ibada ya kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni ibada tamu na ukiizoea huwezi kuiwacha, na inarithisha mapenzi na inarithisha nuru kwenye moyo na kwenye uso. Sasa hii ibada mwenye kudumu nayo kwa auradi zake maalum, kuna mambo makubwa anakutana nayo. Mkasa mmoja nitawapeni au miwili kuhusiana na hii. Kuna yule mtoto mmoja ambaye kwamba yeye alifiliwa na baba yake. Huyu mtoto baada ya kufiliwa na baba yake, mama ulezi aliuona ni mzito kwake yeye, akamwambia, mwanangu, mimi ninachokiona kwako wewe ni kupeleke kwenye chuo ukahifadhi Qur'ani. Ukienda kule utakaa utahifadhi Qur'ani na itakuwa kwako wewe ni bora kuliko kukaa hapa, ulezi kwangu mimi ni mzito. Akampa anwani aende katika kile chuo, nenda kwenye hicho chuo. Yule mtoto alikwenda kwenye kile chuo, akatoka akafunga safari, ni ndefu, lakini ikawa anaelekea kule. Alipofika kule, yule mwalimu akamwambia, bwana, mimi upande wangu nafasi zimejaa, siwezi tena kupokea wanafunzi kwa kipindi hichi. Yule mtoto alishika sana, lakini yule mzazi, yule mwalimu akamwambia, mimi sina nafasi, wewe rudi tu. Huku na huku, yule kijana akaamua arudi zake nyumbani. Alipofika nyumbani, alipofika njiani katikati ya safari, akaamua achukue qista min raha, jipumzishe kidogo. Wakati yumo katika kujipumzisha pale amelala, akaota ndoto, akamuota Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, rudi kule chuoni kwa yule mwalimu, na ukifika kule mwambie kwamba mimi ninachokwambia unipokee, na alioniagiza mara hii ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ameniagiza unipokee, sio mama kama mara ya mwanzo. Mara hii ni mwalimu wangu ndio aliniagiza. Yule mtoto akashtuka na akamwambia, wakati kwenye ndoto pale akaambiwa, ukiulizwa alama na yule shekhe akikuuliza alama yoyote wakati ambayo kwamba ni alikuagiza ni Mtume, wewe mtajie tu neno Zumaran Zumaran, mtajie neno hilo tu. Akashtuka usingizini, akatoka akarudi kwa yule mwalimu. Alipofika kwa yule mwalimu akamwambia, nimekuja, lakini mara hii aliniagiza nije si mama yangu tena, Ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndio aliniagiza. Yule ustadhi akamwambia, je, una bayina, una ushahidi juu ya hilo? Kwa sababu wengi wanadai hizi ndoto ndoto, yani anadai mmeota nimenini, alafu mtu anakuambia kamuota Mtume, swala hana, hasali hana chochote, afu akwambia mmemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anna laka hadha, uko mbali kabisa. Ala kulli hal, yule mwalimu akamwambia nipe ushahidi. Yule mtoto akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameniambia ukinitaka ushahidi nikwambie zumaran zumaran. Basi yule mwalimu pale pale akaanza kulia lia machozi, kisha akamwambia yule kijana, pita ndani uingie chuoni usome. Yule kijana akamwambia, mimi sipiti wala siingii humu ndani mpaka unielezee na mimi mkasa huu wa zumaran zumaran, nini zumaran zumaran. Ala kulli hali, yule mwalimu akamwambia, nitakwambia mimi, wewe ingia kwanza. Akagoma yule mtoto. Mwisho mwalimu hakuwa na njia, akaona amwambie yule mwanafunzi. Akamwambia, hii ni ndoto namuota Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi sana, kila nkilala huwa namuota, namuuliza kaifa yadkhulu ahlul qur'ani aljanna, vipi watakuwa wale watu waliokuwa na mafungamano na Qur'ani, kukipenda hichi kitabu, hawakipendi Ramadhani tu, wanakipenda hata nje ya Ramadhani, vipi watavokuwa siku ya Kiyama wanaingia peponi? Asema namuota, namuuliza Mtume kwenye ndoto. Asema huwa nikimuuliza hivyo ananijibu, ananiambia zumaran zumaran, watakuwa wanaingia makundi kwa makundi, sio mmoja mmoja. Ingieni nyie, nyie mlikuwa Qur'ani hamuiachi, piteni mwasoma nyie usiku na mchana na mwaifanyia kazi, sio kuisoma tu, ingieni zumaran zumaran. Wanaingia makundi kwa makundi, tofauti kabisa na watu wengine. Hao wanaingia makundi kwa na daraja yao ya mwisho ni aya ya mwisho mtu atakayesoma. Sasa hii mkasa huu unaotoleeni tukiwa tuko mwisho kabisa wa Ramadhani, kuonesha nao muhimu wa mtu kujihifadhia na wirdi wake ya Qur'ani katika maisha yake. Lazima ujiwekee katika maisha yako kila siku, eka katika ratiba yako Qur'ani iwemo. Na mimi nawaambia wale waliochelewa kusoma, ambao hawajui kusoma bado twadodosa kina sisi, mtu usikubali japo hiyo juzu amma ambao kwamba waijua, usiache kuisoma. Na huku unatafuta mikakati ya kujifundisha sura nyingine, yani ziwemo kwenye ratiba yako. Kila siku mimi nasoma robo ya juzuu. Mashekhe, twajiwekea ratiba kwenye mambo ambayo kwamba la yusmin wala yughni, yani haya nenepeshi wala hayaondoi njaa wala hayanufai chochote. Twajiwekea mikakati. Mimi bwana, mazoezi kila siku saa 10 alfajiri naanza mazoezi. Na kweli tuwaona watu, si ndivyo jamani? Na mtu aachi kweli, lakini muulize, liko wapi fungu lako wewe na Qur'anul Karim? Hayumo shekhe. Na miongoni mwa mambo ambayo kwamba yatakayokuletea mabadiliko katika funga yako, katika maisha yako, ni dawamul muathir, kudumu hichi kinachoathiri kwenye mwili wako. Kidumu Qur'ani kila siku isome, usikubali siku yako ikapita wewe hujasoma Qur'anul Karim. Jiwekee japo kidogo. Wewe leo kwa mfano mimi nakwambia Ijumaa hii hapa, Muislamu ajua hasa kwamba Mtume swalla salam anasema ukisoma Suratul Kahf inakutilia nuru baina ya Jumaa mbili, lakini hafuatilii, anaona mambo ni mepesi kwa sababu kaishia kwenye ilmu yaqin, kaamini tu yale mambo, hataki kusogea nayo. Lakini lau kama wajua hii Suratul Kahf nimeambiwa nikisoma itanilinda na Masihu Dajjal, hii Suratul Kahf nimeambiwa nikihifadhi hivi itanifanyia hivi, hii sura, hii sura. Kila wiki Allah kakutaka uisome kila wiki. Kwanza ni swali la kujiuliza mwaka mzima, wewe jiulize tu, kwa nini hii sura sasa tumeambiwa kila wiki tuisome? Mimi najiwekea mikakati kutoka sasa hivi mpaka Ramadhani ijayo, hii sura nataka nijue ina siri gani mpaka isome kila wiki. Yasini, kwa nini kuna watu wanaipenda Yasini? Ina nini ile? Itafute siri yake. Kwa hili la mwanzo, Kama vile tulivyosema hifadhi hasbunallahu wa ni'mal wakil, jihifadhishe pia na wirdi yako ya Qur'ani kila siku katika maisha yako. La mwisho ni hii kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inaondoa mawazo, inaondoa matatizo, inaondoa kila kitu cha aina unachokijua wewe cha dhiki kinakiondoka. Kuna bwana mmoja, namaliza Waislamu, alikopeshwa huyu bwana, mkasa wanaohadithia wanaochuoni, alikopeshwa, tuchukulie kwa hela tu ili tufahamiane, kama 15,000, lakini alikopeshwa na watu hawa watatu tofauti, 15,000, huyu 5,000, huyu 5,000, huyu 5,000. Wale watu wamemwandama watakawalipwe hela zao, wamemwandama watakawalipwe hela zao. Yule bwana hana, akaamua akakope kwa mtu huyo mmoja, akenda kwa mzee pressure kule, akamwambia bwana nikopeshe 15,000. Akaja ile 15,000 akamlipa fulani na fulani na fulani, akawalipa zile hela zao. Kwa hiyo kabakiwa adaiwa na mtu huyo mmoja. Sasa yule mtu mmoja naye amempa ahadi pia atamlipa siku fulani. Imefika ile siku hana pressure, naye pressure zikapanda juu, ataka 15 yake. Akabidi yule bwana apelekwe mahakamani. Akapelekwa mahakamani. Sikiliza mkasa wanaohadithia wanaochuoni. Alipopelekwa kule mahakamani, alipofika kule akaulizwa na kadhi, haya nyie mmefuata nini? Asema huyu bwana mimi nimemkopesha 15,000 zangu na hajataka kunilipa mpaka sasa hivi. Kawaida siku zote albayinatu ala man iddaa walyaminu ala man ankar. Je, wewe una ushahidi kama ulimkopesha? Mimi ushahidi bwana, huyu mwenyewe ajua. Wewe bwana ulikopeshwa? Ndio, mimi nakiri alinikopesha 15,000 na anadai. Kesi imekwisha. Sasa utamlipa lini? Ambia mimi sina cha kumlipa. Twakufunga wewe. Ambia usinifunge, na watoto na mke na hivi. Mtu aleta zile adhari zake alizokuwa nazo. Mchukueni bwana umtieni ndani. Ambia ninachokuomba mimi, ninachokitaka mimi, nipe idhini tu nikatoe taarifa nyumbani kwamba mimi nataka nitiwe ndani na nadaiwa. Amwambia sasa wewe tutakuwa na thika gani ya wewe kwamba wewe utarudi? Yule bwana amwambia mimi namuweka Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo dhamana yangu ya kurudi kwangu. Nikirudi na maana nina imani naye na namwamini. Nisiporudi mimi sina imani naye, si mfuasi wake. Kadhi alikuwa na ilmu, akaona huyu jamaa si mtu wa kawaida, nenda zako, katoe idhini. Akatoka yule bwana mpaka kufika nyumbani kwake, amhadithia mkewe ule mkasa ule mkuta, mimi bwana kule nimetaka kutiwa ndani kwa 15,000 ya watu. Umeporoka vipi wewe? Mbona umeweza kuponyoka, wenzio hawatoki hapo, umeingia hivi hivi hivi. Ambia nimemweka Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo dhamana yangu kwa hichi nilichokiondoka nacho. Amwambia mume wangu, angalia wake wema, kama kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam umeweka dhamana, katie udhu hapa tumsalie, tia udhu tumsalie. Kweli wale mabwana wakatia udhu, mtu na mkewe, wakamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kadri cha kuweza kumswalia. Huo ni uwanja mpana Sheikh, waweza kumswalia mara 1000 mswalie, mara 100 mswalie, lakini mswalie Mtume. Na ukimswalia amini kwamba yafika salamu yako kwamba fulani amekutaja, amekuswalia. Lakini hataka imani haya, hataki mambo tu hivi hivi. Ndio maana miongoni mwa nguzo za arkanul iman ni al-imanu bil, kuamini mambo ya ghaibu, al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi, vitu vyote hivi uvioni vingine, malaika wewe waona, lakini mambo ya imani. Wakati ya udhu wakaanza kumswalia Mtume, wakamswalia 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 mpaka wale wakachukuliwa usingizi pale pale kwenye miswala yao. Yule mume akaota kwenye ndoto Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, nenda kwa kadhi fulani, kwa wali fulani, gavana fulani, mwambie akupe ilo deni lako lote akulipie wewe, na akikutaka ushahidi kwamba ni mimi, mwambie usiku wa jana alikuwa na kawaida ya dhikri kuniswalia mimi mara 1000.
Usiku wa jana alikuwa na shaka, je, ameswali amenisalia mara 1000 au amefika 999? Mwambie imenifikia sala yake na salamu zake tama kwa ukamilifu, mtolee salamu. Yule bwana akatoka akenda, akashtuka, akenda zake mpaka kwa yule wali, akamwambia yule wali, nimekuja bwana, mimi nina madeni na nimeota ndoto hii hii hii. Akamwambia unadai tu, Mtume kanambia unilipie. Ambia ushahidi. Ambia ushahidi wangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameniambia kwamba wewe usiku una kawaida kumswalia mara 1000. Usiku wa jana umekuingia shaka, je, umefika 1000 au umepunguza kidogo? Mtume anakuambia imemfikia swala yako kwa ukamilifu. Allahumma salli sallam. Allahumma salli sallam. Pale pale yule bwana akatoa hela akamkabidhi yule bwana, akamwambia nenda kalipe deni lako. Afika kule mahakamani akuta kadhi anamsubiri kwa shauki zote, kwa hamu zote anamsubiri ampokee. Kadhi aingia, tumwambia wewe mbona umepotea? Nilikuwa nakusubiri kwa hamu, sijawahipo mimi katika maisha yangu kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini usiku wa jana nimemuota na nimeambiwa kama nataka nifanyiwe wepesi katika hisabu yangu siku ya Kiyama, makadhi wana hisabu nzito, basi nimeambiwa nikulipie deni lako, na mimi deni lako nalilipa lote. Yule mwenye deni naye anakuja mbio mbio, anakuja kafika pale, amwambia Sayyid al-Qadhi, nimekuja. Amwambia deni lako tayari limepatikana hapa. Ambia mimi bwana nimeota kama nataka nifanyiwe wepesi katika maisha yangu, huyu bwana nimsamehe deni lake, nimemsamehe na akaanze maisha yake, kutoka kwenye kudaiwa mpaka kwamba anaondoka ana mtaji mzima wa kimaisha. Lakini haya mambo yanataka aurad, ujilazimu, wajiekea mwenyewe. Mimi kila Ijumaa nikimaliza kuswali la asri sitoki msikitini mpaka magharibi, namswalia Mtume tu. Wajiekea, mimi siku fulani nakuwa na muda fulani ndio ya dhikri zangu. Maisha ya Waislamu wenzangu, ikhwatal iman, bila ya mikakati katika kufanya biashara na Allah, wallahi hatuwezi kufanikiwa. Lazima tuweke mikakati. Ramadhani imetufundisha kwamba Ramadhani yaanza alfajiri mpaka jioni, swala yaingia muda huu mpaka muda huu. Allah anakufundisha tu uwe ni nidhamu kwenye maisha yako, na wewe lazima uwe na nidhamu kwenye maisha yako. Bila ya nidhamu utatetereka na utachotwa na mawimbi yoyote yatakayokuja. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa jami'a salihati a'malina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Rabbi, tukuomba utukatufue pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika zumra yake, na utujalie ya Rabbi watakaonyeshwa maji na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, turuzuku kuthibiti katika dini, na utujalie ya Rabbi tunayasema tuyafanyia kazi ya Rabbi. Kwa kuomba sisi hasbunallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim la ilaha illa anta subhanak inna kunna minadh dhalimin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.